Sinaingiana? Si mshakaribishwa? Yeye ni kiongozi ambaye ni wa district ambaye ni Masi Muyaki, ndio kiongozi wetu wa district. Ameomba kwamba aweze kwenda prisons, alikuwa anangojewa pale, hivyo atakuwa nasi wakati mwingine. So nitakuja hapa mbele niweze kuwaletea wale Mungu ambaye umeona ni vyema waweze kugawa ama kuhusika katika kazi yake. Hivi nikianza kule mwisho kwa ndugu yetu Timothy kutoka Dhura ambaye ni kijana na kiongozi wa youth wa Dhura. Karibu sana.
Asante. Happy Sabbath.
Happy day, happy Sabbath.
Happy day. Do his work. Live his life. Do his work. Live his life.
Wa
Tubarikiwe zote.
kizungu tena. Aha. Ambaye amefuata sijui do his work, live his life. Oh, ndio hiyo. Huyu ni elder in charge wa Mweteria, karibu sana. Atatuambia sijui mimi.
Happy Sabbath.
Happy day, happy day, happy Sabbath.
Happy Sabbath. Happy day. Mi ndiye anaitwa Harrison, akiwa elder pale Muteria, niko in charge of youth. Karibuni.
Asante, sijasikia bado. Tutajua tu. Huyu naye anaitwa Benedict Mureithi ambaye ako na somo. Benedict, karibu salimia watu wa Mungu.
Happy happy Sabbath.
Happy happy day, happy happy Sabbath.
Happy happy day. Majina nilikuwa nimesikia na kanisa ni Ambassadors.
Kidogo vijana na Yesu.
Moto moto.
Najua hiyo ndio najua mimi sababu mimi ni wa enzi zile, sijui ingine ya kizunguzungu. Vijana na Yesu. Tumefikia kwa mwenye, naomba tusalimie. Anaitwa Mama Chris.
Na wasalimu katika Kristo. Hamjambo.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Hivi nasemanga hivi, ukiwa round Meru Town, kanisa ni Ambassadors. Kwa hivyo ukiwa around hapa, nasema kanisa ni hapa. Na wasalimu nyote, hamjambo.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Kwa majina mimi naitwa Virginia Njoroge, na ningeomba my last born pahali alipoweza kusalimiana. Happy day.
Happy day. Happy Sabbath.
Happy Sabbath. Huyo ndio last born wangu. Nimebarikiwa na watoto watatu. Niko na huyu anaitwa Clarice, niko na mwingine ako shule anaitwa Milton, na ni mimi Mama Chris, kiongozi wa Ambassadors. Mungu awabariki.
Huyo ndiye advisor wetu kama wana youth, hata nimekuwa mwana youth. Ndiye Mama Chris. Nimesikia akisema last born ako. Mimi sijui kama last born yako, tutajua. Mtamruka aliye katikati, nitakuja kwa kiongozi. Karibu sana.
Happy Sabbath again.
Happy day, happy Sabbath.
Happy day. Karibuni nyote.
Mwenye nimemruka anaitwa Jack Ndiege. Jack Ndiege, hapa ni vijana pekee wako hapa. Si tunaelewana? Tunaelewana, vijana pekee wako hapa. Wale wazee pekee ni wawili. Sijui mwingine kama ni mzee ama ni kijana, lakini ako na kwa nini? Ili Mungu atubariki. Jack, naomba uwivu watu wa Mungu. Ataongea mengi na atawaambia hiyo ingine. Mungu atubariki.
Happy happy Sabbath again. Niko na wimbo nataka mnisaidie kuimba wenye wanajua. Mwenye ako na Biblia ainue juu. My Bible, my Bible, what a wonderful Bible.
Kai. Sasa tutajua. Tuingie kwa Biblia zetu. Proverbs 22 verse 29. Nitasoma kwa Kizungu, tuweze kusoma kwa Kiswahili. Ukifika useme amen. 22 verse 29 Proverbs. Na nitasoma. Do you see a man skillful in his work? He will stand before kings. He will not stand before obscure men. Nitarudia. You see a man skillful in his work? He will stand before kings. He will not stand before obscure men. Siweze kusoma na Kiswahili.
Nasema hivi: Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Yeah, imeweza kueleweka.
Happy happy Sabbath. Happy happy day. Tutaweza kusimama na wimbo namba 19. Tutaomba Colesta aweze kuja kuongoza.
Tuweze kusimama kwa song namba 19, 19. Msalabani pa Mwokozi, msalaba kam.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe.
Asifiwe,
Alinikomboa kwa damu, na asifiwe.
Yesu,
Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe.
Yesu, asifiwe,
Alinikomboa kwa damu, na asifiwe.
Yesu,
Kwa ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifilia, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe.
Yesu, asifiwe,
Alinikomboa kwa damu, na asifiwe.
Yesu,
Damu ya Yesu ya thamani, uniokoa makosani, uniendesha wokovuni.
Yesu,
Na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe.
asifiwe,
Alinikomboa kwa damu, na asifiwe,
Yesu, asifiwe,
na asifiwe,
asifiwe,
na asifiwe.
Kwa ajili ya kunyenyekea, tutaweza kupata ombi. Mfalme mwema, uishiye pahali pa juu sana, jina lako litukuzwe, uinuliwe na upewe sifa masaa haya ya adhuhuri. Asante Yesu mwema kwa kufikisha siku ya leo ambayo tumeweza kupanga kwa muda. Jina lako litukuzwe. Si ni wenye dhambi, tumetanga mbali nawe. Tunakuomba msamaha wa dhambi na makosa yetu, utusamehe, utuoshe na damu ya mwanao. Tunaleta mnenaji wa siku ya leo miguuni pako, kamtumie kama chombo akaweze kutufikishia ujumbe ambao umeweza kumtuma nayo. Hautasahau na wote waliomo hospitalini, waliomo nyumbani wakiwa wagonjwa, tuwakabidhi mikononi mwako, kawatembelee kama vile uliweza kufanya zamani, uweze kuwaguza na mkono wako wa haki, uweze kuwarudishia afya ya mwili. Tunaleta kanisa lako takatifu pembe nne za dunia, pale popote walipo wanapokuabudu. Ukibariki Mungu wetu, pia nasi usitupite, tuzidishie neema yako kupitia Kristo tunaomba na kuamini.
Happy Sabbath. Happy day. Wanaoweza kuokota zaka na sadaka waweze simame tupate ombi. Tuombe. Asante Mungu kwa masaa mema matakatifu ambayo umetuwezesha tukaona. Tulinde na tuongoze siku nzima. Wakati ambapo tutaenda kutoa zaka na sadaka, acha utakase mifuko yetu. Kwa hayo machache, mara kwa mimi. Amen. Tunakaribisha Ambassadors Youths kwa wimbo.
Pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno, dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu. Niko hapa, nitume niende leo. Niko hapa, nitume niende leo, milimani utanituma, mabondeni peleka neno, ni dhahiri wito wa Bwana, nitasema niko hapa, nitume, nitume niende leo, nitasema niko hapa, nitume niende leo, milimani, pengine milimani utanituma, mabondeni peleka neno, ni dhahiri wito wa Bwana, nitasema mimi niko hapa, nitume niende leo, nitasema niko hapa, nitume niende leo.
When you lead me, I will go. When I to trust him so. And I remember 'twas for me that he was slain on Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me. For I remember Calvary. Oh, I delight in his command, not to be led by his divine. His divine will sweet to me. I love the cross and Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me. For I remember Calvary. Onward I go, no doubt, no fear. Happy with Christ, my Savior near. Trusting that I someday shall see Jesus, my friend of Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me. For I remember Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me. For I remember Calvary.
Tusimame wote. Mali yako sasa, tuimbe. Mali yako sasa, Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu, vyote ni vipaji. Amin. Tuketi.
Happy Sabbath. Happy day. Nafasi ni ya hadithi ya watoto. Nakaribisha aliye na hadithi. Karibu.
Kanisa Maranatha. Niko na hadithi ya watoto, lakini ningeonelea si vizuri sababu Sabato iliyopita kuna mtoto alikuwa amejiandaa kwa hadithi. Kwanza nimkaribishe, mimi nitapeana hadithi yangu siku nyingine. Lecho, karibu kwa hadithi.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kulikuwa na mama mbaya. Fungeni macho tuombe. Our Father wa jina Lord Beneme Kingdom come, and be done on us as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, forgive the more evil, power and glory, forever and ever. Amen. Kulikuwa na mama mbaya na mama mzuri. Hawa mama walikuwa wanaenda safari, alafu akasikia njaa, wakabeba chakula, wakasikia njaa wakakulia hapo kamti. Wakikulia kamti, mama mbaya akasema, chukula hiyo chakula yako. Wakakula. Alafu mama mzuri akasema, chukula hiyo chakula yako. Akasema hapana. Sasa alafu mama mbaya akaendea bibi akamdunga macho. Kukakaa usiku, wanyama akakuja. Alafu wakikuja, ule mama mzuri akapanda kamti. Alafu wazo akasema kuna nuka, akasema fufufufu. Alafu mama mzuri akaomba kukaa asubuhi, akapona macho.
For Jesus every day. Unapendeza sana.
You are a superstar. Nakwambia. Akasema fu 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 fu. Mungu ambariki mtoto huyo, azidi kuwa na hadithi nyingi za kutusimulia. Imefika umewadia wakati mwingine ambapo nilitangulia kusema kwamba mwenye katikati atatusalimia na atuambie mengi kuhusu mbingu. So, oh, samahani. Najua leo siku ya vijana, sasa nilikuwa kijana hata mimi. Kwaya. Special item. Choir. Nakwambia kizungu. Choir for a special item. Kizungu hicho. Karibuni sana. Church choir. Si youth choir. Na choir, Mzee Njoroge karibu. Mrs. Alexander. Nakwambia kizungu Mrs. Alexander. Karibu sana.
Je, katika maisha yako umechoka, kalemewa na mengi ya ulimwengu? Akili zimekudhuru, ukalemewa nayo njia huoni.
Katika maisha yako umechoka, kalemewa na mengi ya ulimwengu, akili zimekudhuru, ukalemewa nayo njia uoni. Je, katika maisha yako umechoka, kalemewa na mengi ya ulimwengu, akili zimekudhuru, ukalemewa nayo njia uoni. Njoo tusemezane, asema Bwana, rudi kwenye njia panda, suluhisho utapata. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Njoo tusemezane, asema Bwana, rudi kwenye njia panda, suluhisho utapata. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Ye pia kusumbua na kuziba mawasiliano yako na Mwokozi, yu tayari kukutua yawapo magumu, vipi uwe huru. Ye pia kusumbua na kuziba mawasiliano yako na Mwokozi, yu tayari kukutua yawapo magumu, vipi uwe huru. Ye pia kusumbua na kuziba mawasiliano yako na Mwokozi, yu tayari kukutua yawapo magumu, vipi uwe huru. Njoo tusemezane, asema Bwana, rudi kwenye njia panda, suluhisho utapata. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Njoo tusemezane, asema Bwana, rudi kwenye njia panda, suluhisho utapata. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Njoo tusemezane, asema Bwana, rudi kwenye njia panda, suluhisho utapata. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana.
Kitu gani ambacho kinaziba mawasiliano yako na Mungu? Nini? Tunakijua? Nini naziba mawasiliano yako na Mungu? Unajua mwenyewe nini naziba. So, nitamwalika ndugu Jack. Ndugu Jack ndiye ako na hiyo atafumbua. So ndugu Jack, karibu. Karibu sana kijana.
Thank you so much. Thank you so much. Good afternoon. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Nashukuru sana wazee kwa nafasi hii, na tena nashukuru sana vijana kwa kuniheshimu, kwa kunienzi, kwa kunipendekeza na kuamua kuwa leo hii niwe mmoja wa wahudumu katika mkutano huu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ambassador iko na the word sad, si ndio? Ambassador iko na the word sad. Vijana waliangalia wakasema, we can't be sad all the days. Wazee wakisema kila siku tuko sad, sisi hatakuwa sad siku yetu, si ndio? Wakaamua lazima tukuwe na furaha. Wakaalika watu wa dhura watulete furaha. Na kwa sababu watu wa dhura wakasema hatuwezi enda peke yetu, wakasema si tuite watu wa Mwite Ria kwa sababu wako area. Kwa sababu watu wa Mwite Ria wakasema hatuwezi pambana peke yetu tukipanda mlima, wakaita watu wa Pambazuko waje ili tupambane na furaha ambayo itakuwa hapa. Watu wako je, waliposikia kutakuwa na hoja wakasema hata sisi pia tuende pale.
Bwana asifiwe. Kitabu ni cha Mithali 22 mstari wa 29. Proverbs chapter 22 verse 29. Kichwa cha somo letu la leo ni bidii au uzembe. Diligence or negligence. Bidii au uzembe. Diligence or negligence. Najua pale shuleni tumeambiwa better late than never. Lakini wale ambao walituambia hivyo hakutuambia how late should be late. So sometimes it may be too late to an extent that we cannot save the situation. Diligence or negligence. Bidii au uzembe. This life is transactional. Maisha haya tunayaishi yanakaa kama biashara. So that everything you do is transactional in nature. Kuna kabiashara kwa vyovyote ambavyo sisi tunafanya nini? Tunafanya. If I want this mic nitumie, lazima nigharamike, nitoe fedha fulani ili nipate kipaza sauti hiki, si ndio? Lazima nifanye kabiashara fulani na mwenye anaiuza ili mimi mwenyewe ambaye anahitaji niipate. If I want to move from point A to point B, lazima nigharamike, niende nikachukue gari, nilipe fedha ama fare ili nisafirishwe hadi kule. So this life is purely transactional. Hata tunapokuwa hapa, kenye imetuleta hapa ni biashara kimpango, biashara ya kumwabudu Mungu. So as we do business of worshiping God, we proclaim to the world that our choice is to worship God and not any other human being. So whatever you are diligent in doing, the reward is clear. Chochote unachokifanyia bidii, matokeo yake ni wazi. Kwa hivyo mwandishi wa kitabu cha Mithali Suleiman anasema, do you see a man diligent in his business? Huyo mwana mtu ako na bidii katika kazi zake, huyo mtu atasimama mbele ya wafalme, wala sio wenye hawana nini cheo. Natumai sote tunatumaini tusimame ama tuangamane na wale ambao wana vyeo, wana usemi katika ulimwengu. Hata kupiga picha tu na yule mtu mshuhuri is a big milestone. The book is Daniel chapter 5. Tarudi pale tu katika kitabu cha Mithali. Do you see a man? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Inaposema do you see a man, haimaanishi kina dada hawako pale. Haimaanishi ni wazee, haimaanishi ni wakongwe ama mashushu. Do you see a man? Yule ambaye anaweka bidii katika kazi zake. Kwa hivyo tunapofanya maisha yale tunayaishi yaonekana ni biashara, inastahili tuweke bidii katika biashara hiyo. Na tunapozembea katika kufanya biashara, wale ambao wanafanya biashara tuseme ya kuuza, tunajua unapozembea utapata matokeo ni gani? Ni kupotea, si ndio? Ni hasara. Na unapotia bidii matokeo yatakuwa ni nini? Faida.
So unapotia bidii katika maisha haya, kuna faida katika maisha haya ya kikawaida na pia kuna faida katika maisha ambayo ni yajayo. So there is profit for this life here and for the life to come. But if we are lazy or negligent, there is a loss in this life and in the life to come. Mimi najua vijana tunapenda kupiga sherehe. Kweli uongo? Na sote tunapenda raha, maisha raha, maisha London, sijui maisha wapi. Raha mstarehe. Lakini ijulikane ya kuwa raha pia ina gharama, si ndio? Na saa zingine gharama ile ni ghali mno kiasi kuwa tukikadiria sisi wenyewe hatuna uwezo wa kugharamikia gharama ya raha hiyo. But we still want to enjoy life anyhow, isn't it? Si ndio? And that's why we say raha jipe nani? Mwenyewe. And of late, hata tumesema it's not a matter of just being happy. It's self-love. Kwanza, si ndio? Self what? Self-love. So kina dada, if the guy does not love you, love yourself first. Na majamaa, if the lady is still looking left and right, maze, jipe raha mwenyewe. Don't waste your time with someone that is not wasting their time with you. You know you can be in a relationship with yourself, isn't it? Hey. Thinking that unajua huyu dem nampenda walai, but the lady has no iota of dream whether they can love you in the dream, leave alone in reality, isn't it? You are over them. Unajua siku hizi kuna mambo mengi yanafanyika TikTok. Ukienda pale kuna dem anajiita manzi wa dog, si ndio? She loved that guy to Jupiter, to Saturn, to Venus, then back to Earth. Only for the lady to realize that she loved herself less and loved someone who did not love her. Now that is the mystery that we live in today. Bwana asifiwe. For God so loved the world, including those who do not love him. Bwana asifiwe. Hakuchagua. Lakini sisemi upende wale ambao hakupendi vilivyo. Sijasema hivyo. Na pia sijasema usiwapende. The choice is yours. So if you are doing business and you are diligent in loving the people that don't love you, you know the expectations, you know? So you know the outcome. Utakuja kulia wapi? Utakuja kulia wapi? Sikia siku hizi watu walii kwa choo. Analia bathroom ndio usijua amelia, si ndio? Anaoga akitoka hapo usajua amefanya nini? Na wanaume hatulii. Hatulii. Wanaume hatulii. Wewe unaliaje? Unaliaje? You don't. Ama jamaa tunalia?
No, no, no.
Ah, no, we don't. We don't. We move on, isn't it?
Yeah.
We move on. Daniel chapter 5. Diligence or negligence. Bidii au uzembe. Kuna kijana pale anaitwa Belshazzar. Kijana rika yenyu tu, Gen Z. Unajua babake pia ni mfalme, kwa hivyo anatoka katika familia ya kifalme. Kule Babeli, Nebukadnezar ambaye tunaambiwa alikuwa ni mfalme wa kwanza from around 605 to 562. Wakati ule miaka inahesabiwa ikirudi nyuma. He reigned for that period, overran Jerusalem 3 times. So he was a champion of his time. Yeye alikuwa yule mzee. So his generation wangestahili waendeleze ubabe wa babu yao. But not so. When he died in 562, his son came to power, his son was killed. Mwingine akachukua pia after like 4 years akauawa. Kwa hivyo kulikuwa na anarchy in that state. When a nation is lawless, you do not expect them to thrive. Kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 12 inasema, blessed is the nation whom the Lord is their God, a people whom he has chosen for his home. Kwa hivyo kama kuna nchi ama ufalme yote ambaye Mungu hamtangulizi, ufalme ule hautadumu. So ufalme wa Babeli Uliendelea kwa muda, lakini kwa sababu Mungu muumbaji hakuwa maishani mwao, hawakumtanguliza. They had their gods. The complete set of the gods in Babylon were categorized into 6. Na kule elimu ya kule ilikuwa ni ya juu sana. Wangapi wanajua algebra? Majenzisi, mnajua algebra? Mnajua algebra? X into A plus B, close the bracket, Y is equals to 0. Simplify. Unajua sababu kama hiyo? Sasa kama hiyo kitu iko na X na A into plus B, una simplify nini? Siko hivyo. Wewe una simplify nini? Wababeli walikuwa wamekuja na hesabu kama hizo. Si ndio? Wangapi wanajua the constellation, the galaxy? Zile stars, si mnazijua? The Orions, the Geminis, the Pleiades. Wababeli walikuwa wanajua hizo. Kuna wale ambao walikuwa wamesomea tu the stars. Yeye akiangalia anasema that star is called so and so, it depicts so and so, it means so and so, it portends so and so. Najua siku hizi watu wanaenda kwa gazeti ati that is my star. Sijui the lions, sijui Leos, sijui leopards, sijui. Wababeli walikuwa wanajua almost all the stars. Mtu amesomea tu astrology. Leo siku hizi ukienda kule NASA US, unaona ambao kuna telescope, si ndio? They study the stars. Na juzi walituambia the planet Pluto does not exist anymore. So walituambia hivyo. So wanatupeleka mbele 10 steps, wanaturudisha nyuma 6 steps. Na tumekubali tu. Wale haungewashawishi hivyo hivyo, wamesoma bro, wamefanya nini? Wamenyonga vitabu kunyonga. Leo siku hizi watu wanasoma na AI, na ChatGPT. Hata kuandika letter to love letter to a lady. How to write a love letter to a lady. Very fake, si ndio? Wale jamaa angekaa na atunge sentensi, akikutana na dem si kitu amecram, ni kitu ina flow. Si ndio? Ni kitu inafanya nini? Mistari na flow, dem anaanguka, anasema usianguke. Hapa tunasema anguka, na unaanguka na mtu atajui unaanguka na yeye nini? Those guys could speak and a lady would swept off her feet. Nakumbuka Suleimani? Unamkumbuka? Yeye kuna dem kutoka hapa Ethiopia anaitwa the Queen of Sheba. Alipofika pale na kaona Solo, na Solo akamuita karibu. Na Solo akaanza kubonga na yeye. Basi huyo dem hakuamini. You know, her servants were like, what? That is the queen. She was blown off. Ah, madema siku hizi bwana. Ah, majamaa wana blow off kweli. Wewe mwenyewe unamshtua, si anashtuka. Unajua madem siku hizi wanakutumia hi. So majamaa anasema sasa mtu akikwambia hi, wewe unamwambia nini? Sababu hatuna content. So unasema how to chat a lady. Isn't it? Unaenda pale ChatGPT, how to chat a lady. So ChatGPT anakuambia tell me how you want it to flow. I want her to come home in the evening. So no. So ChatGPT will tell you, tell her, baby girl, if you don't come home in the evening today, I'll be hospitalized. Lady feels like, no, I can avoid paying that bill by just showing up, isn't it? Hiyo tu amekuja. Alafu sasa unamwangalia because ulikuwa na chat na GPT, hakuna ChatGPT hapo, sasa unamwangalia. Mimi nimekuja. Hey, sasa ningedu. So unaonaje? Unamuuliza unaonaje na amekuja kwenu bro. But these guys in Babylon, you could call someone anaitwa soothsayer. Sooth what? Mwanajini. Kiswahili nasema hivyo. Yani these guys could speak so smoothly and soothe your soul. Huh? Akiongea nasikia yenyewe mazee, huyu jamaa bana ameniweza. Si ndio? Na siku hizi Ati watu wanabonga juu ya Man U na Manchester City na Manchester United, si ndio? Sasa hizo ni topics gani? Mnabishania bana, Haaland ali let down. Mnabishania story ya mtu aliwa let down. Mtu hakujui, si ndio? Mnabishania. But these guys would have content. Wakianza kuongea juu ya the stars, alafu kuna the Chaldeans, the Babylonians themselves. Wakianza kukwambia historia ya Kibabilonia, enyewe wa wow. Si ndio? Hapa tunasema hadithi za nini? Abunuwasi, si ndio? Kwao si hadithi za Abunuwasi. Wanaelewa. Then you have the magicians. The magi what? Hata na hawa watu wa kubandika vitu hapa. Wakisema mganga kutoka wapi, sijui mganga kutoka wapi. Yeye mwenyewe hawezi kujigangua na yeye anataka kukugangua, si ndio? But those guys could tell you facts and they could prove it mathematically. Bwana asifiwe. Odem coordinates zake ni 60 degrees northwest of Ambassadors and 40 degrees southeast of Meru Central and 12 degrees northwest of Koje. Yani Odem in short ako pale. Kule kunaitwaje? Kule chini. Nimesahau jina. Those guys could easily tell you the coordinates. Chapter 5. Chapter 5. Diligence or laziness. Hata leo by the time we are done here, you will see yourself as either lazy or what? Diligent. Bwana asifiwe. And so for every transaction, ujue unaelekea wapi and what will be the outcome. Utaluzi biashara ama utafanya nini? Utafaidika. Life is transactional, children of God. Transactional. Hakuna shortcut. Wewe umeiona mtu anakata short na anabaki bila kukatwa? Ha? Anakata short na anabaki bila ku? Haiwezekani. The Bible says there is a way that seems right unto a man in Proverbs chapter 14 verse 12. There is a way that seems right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Njia za mkato huwa zinakata katikati, kwa shingo, kwa miguu, unabaki hauna mwili. So in chapter 5, Belshazzar, mjukuu wake Nebukadnezar, babake alikuwa anapigana vita na maadui zao. Anapopigana kule upande wa kusini, kaskazini pole, kijana ako huku kwa palace ametengeza party. Na nisema vijana, party is our go to. Everything we want to is like, maze, kuna madrinks hapo ama ni nini? Kuna manini? Kuna madrinks. And today I'm told there's a lot here. There's a lot. There's a lot of food. There's a lot of what? A lot of food. So don't you worry. Don't you, even if I speak up to 2, we are good. Nilipitia hapa jana, niliona venye vijana waliandaandaa. Hata ukiona venye tent ziko, it tells you that things are good. Ukiona venye viti viko, things are good. So don't worry, your tumbology is taken care of. Hallelujah. We have guys who have studied that, and so they put it to practice. Chapter 5 verse 1. Belshazzar, kijana mdogo, ameita marafiki zake. He has organized a feast for 1,000 plus. Huyo kijana ni mchache, si mchache? Si mchache, si ndio? 1,000 plus. Kuna kuwa na sherehe ya kunoga pale. Pale ikulu. Wanabonga kubonga stori zao, na pia wanabonda kubonda vyakula vyao, na pia kuna kuteremsha na nini? Vileo. Sasa ule wimbo ambao unaimbwa pale, si furaha gani na ushi, lete pombe, nasema lete nini? Pombe. Sasa ndio nafanya nini? Nachafua hii meza. Mbona ile meza haijachafuka? Chafua, chafua. Bili kwa nani? Belshazzar. Mawaiter, angusha pale. Waiter, angusha. Mawaiter ni waiter, waiter tu waiter, wanapishana tu waiter, wanafanya nini? It's a big party.
And young people like it. Young people do what? Like it. But let me tell you, many people would rather party diligently than pray diligently. Ukweli uongo? Wengi. Tupige sherehe kwa makini badala ya kufanya ibada kwa makini. And the devil knows that when we prioritize partying at the expense of praying, we are his. Bwana Yesu asifiwe bado. Anajua vizuri. Because we think that when we organize the party, we are in control, only for us to realize that we are being controlled. Umeona mtu ameenda pub na pesa zake tu, pesa zake amemfanya awe ameelewa ama mlevi. Sasa si yeye anaongea, ni kile kinywaji kinaongea kutoka kwa. Mimi niko na PhD na nimeoa mke kutoka Meru na pia naendesha vitendo. Naishi kwa ghorofa ya 12. Kwetu pia siko je. You know, it's not him speaking, si ndio? Ni pesa zake zimemfanya sasa anaongea visivyo. Let me say again. The devil knows that when we can parade before men and don't prostrate before our Maker, we are still under his grasp. Bwana asifiwe vijana. When we parade ourselves before who? Men. Tunapojihudhurisha mbele ya wenzetu, lakini Mungu hatuwezi kumsujudu, shetani bado anatumiliki. So this guy organized a feast for 1,000 of his lords, and he drank wine before the 1,000. Unajua sherehe si sherehe bila nini? Kinywaji. Na mara nyingi vijana wetu wakienda pale, mambo ambayo yanafanyika pale si ya kumtukuza Mungu, ni ya kumdhihaki na ya kumzusha Mungu hadhi. So Belshazzar, the incoming king, ameandaa on the first day of the year what is called a feast of all feasts. It's called the mother of all feasts. Na saa zingine even our birthdays are considered the mother of all birthdays, ndio? Bwana asifiwe vijana. Unajua dema anaweza kukuburu kwa sababu hukuenda birthday yake. Si ndio? That's enough. It's over between me and you, Kevo. It's over. It's over. Every other person came. You couldn't even show up, Kevo. You couldn't even show up, Kevo. How many times did I call you? On my birthday, bro. Then you're not in a relationship in the first place. Ndio? Hakukuwa na uhusiano pale. But because their birthday is more than the relationship, X. Bro, umeachwa hivi. Just come back, just come back, just come back, just come back. I know you're in that relationship, but just come back. Kuja tu. She's not the only lady, okay? There's another one, right? So Belshazzar organizes a feast, but one thing leads to another. The Bible says when he tasted the wine, alipoonja nini? Divai. Akaamuru ya kuwa vikombe vya dhahabu na vya fedha vile ambavyo babake alitoa kule Yerusalemu viletwe ili wavitumie vikombe vile. Everything was good until good went out of that party. Asalimu hamjambo. It was all good at the beginning, but it won't continue like that to the end. So some parties are good, but good is not present in some parties. Na wasichana walienda sherehe birthday tu hapa town. Mmoja wao alisukuma kutoka ghorofa fulani akafikishwa kule chini. Unapofika pale, force of gravity will not save you, isn't it? Force of gravity will do what's supposed to do, what? To do. By the time alifika kule chini, alikuwa mwenda za.
Nasikia siku hizi kuna mwenda zake na kuna hayati na kuna marehemu na kuna, so si kama yeye alikuwa mwenda zake ama yeye alikuwa hayati ama yeye alikuwa marehemu. But the point is, by the time alifika pale alikuwa hana uhai. Alikuwa ameenda party tu. So Belshazzar amesema leteni vikombe vile ambavyo vinatumika kumtukuza Bwana tuvitumie siku hii kuonyesha kuwa miungu yetu wale wako juu kuliko huyo Mungu wa Yerusalemu. And anytime we step out of the boundaries of God's protection, the devil takes over. That's the sad state. So Belshazzar anawaita vizuri, wanakuja party. Kuna wasichana walienda pale. The Bible says so that the king and his princess and his wives and his concubine. Kuna mademu alienda pale na kucha 15 centimeters. Wamefika pale na zile nguo hata hawangevaa in the first place. Ndio? You know those dresses, right? Wamefika pale. Na majamaa wamefika pale na madredi. It's a nice party, man. Wi-Fi is there. Real pictures. Real pictures. They're streaming it live. Streaming it what? Live. They're in the peak of their lives. Vijana, is that our life? It's not, I'm told. But it's the common life that is led by most of young people, isn't it? Real life. You stream life. Najua siku hizi kuna road trip. Vijana tunaelewa ma road trip, si ndio? Road what? Ama saa zingine tuna chill park tu. Natoka hapa hadi kule show, mna chill, mna park. Ama mna park, mna chill. Natafuna mogoka. Si ndio? Napiga story ya ziko. Amaze huyo dem amenidanganya, walai, amenidanganya, amenidanganya. Dem amekudanganya. Naenda kusema pale shoga na dem hata jui. Fine. So Belshazzar has all the beautiful ladies around him. I'm told a man's character is not revealed until you give them a position of power. So sometimes what we consider humility is because you are still poor. Sindio? I'm humble, I'm God-fearing. You are not God-fearing. Ile siku utaomoka bro, ndio tutajua wewe huko God-fearing. He's humble, he comes to church regularly. Ile siku utaomoka bro, utakuwa unakuja church leo, after 2 weeks tena hauko, si ndio? So some of us are not humble. It is poverty that has humbled us. And God knows it, so he will keep us poor. So don't pray for God to bless the work of your hands. He has already blessed you. So Belshazzar is a clear indication of what a man can do when they have raw power, excess power in their hands. He's young, not married, but he has wives and concubines. Bwana asifiwe vijana. Wale ambao wako na madem 10, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Una chat Lady X, unamwambia good night Lady Y, good night Lady K, good night Lady V, good night Lady K, good night. So Belshazzar is in our midst. Bwana asifiwe. Amekuja ibada, lakini baada ya ibada kutakuwa na party ya kuwachatisha. And let me tell you, in our walls there is an unseen hand. Bwana asifiwe. While Belshazzar was chatting girl A, Belshazzar could move from one table to another table to chat his girlfriends, his wives, his concubines freely. He's the king, si ndio? Anaguza huyu, huyu anaguza kidogo huku mbele, yule anaguzwa huko nyuma, yule anaguzwa kipaji, yule. Belshazzar is enjoying his life. So huyu kuna venye unamgusa rasa, yule mwingine kuna venye unamgusa uso, yule mwingine kuna venye unamgusa moyo, wewe sasa unawagusa. Ingawa wewe si muuguzi, lakini bado unawafanya nini? Gusa. Sasa Belshazzar is gusaring every other girl around. Mimi Nakwambia mawaiter wako na kazi mob siku kwa sababu allowance pia iko, si ndio? Kila kitu is in place. Kazi imepangwa kupa. Form ni aje? Everything must go as planned. So unasikia maboya harada, mazee leo kuna nini? Sawa. Every other young man is in the party. They're enjoying their lives. But these guys enjoying do not know that they are being enjoyed. Bwana asifiwe. So kijana kukwambia unajua nakupenda kiasi kwa nikikuona mimi mwenyewe nasikia hata yani maisha yangu yamefika mwisho. Maisha yake haijafika mwisho. Ni wewe anataka kufikisha mwisho alafu aendelee na maisha yake, si ndio? Be very careful with catchy phrases. Mase sijui mbona sikukumeet. I don't know why I did not meet you earlier. I wish I met you what? Earlier. Bro, umezaliwa juzi na wewe unataka kumeet watu earlier. Kwa nini? God knows why umezaliwa juzi, si ndio? Ati I wish I met you. Ukisikia watu wana make phrase kama hiyo ujue you are not the first one. There is someone that is being set aside. Kuna mtu anakuwa deleted ndio ulete kwa picture, si ndio? Na the same anadelete na wewe pia utakuwa deleted. These guys with sweet catchy phrases utashika simu yake. So you are not the only one that is being told the sweet words. I'm not saying boys to be flat. But we should be so romantic that if the Romans can come to Kenya, they say, are these our cousins or not? Okay? We should be the SI unit of Romans, especially Seventh-day Adventists. Bwana asifiwe. When encyclopedia ya mapenzi, usikae tu flat useme mapenzi wa Bwana ije raze. It's good to know that song, but it's also good to know what the Song of Solomon says. Bwana asifiwe. It's not written to decorate the Bible, but to make sure that you have the right words to speak to the one that you love. Bwana asifiwe vijana. So don't look for cliches from these other areas. Just study the scriptures. Study the scriptures. So this guy is diligent. Anaweka bidii katika raha na anasa na party na sherehe. And anything that you focus on, that you attract, the reward is clear. It's automatic. So Belshazzar, let me go very fast because of time. In verse 5, there is a hand that appears. Kuna mkono inajitokeza pale, si ndio? And it writes on the wall of the king's palace, and the king is troubled because he sees the handwriting. Unajua jana wakati ulikuwa na chat, there was an unseen hand seeing how you are lying to that girl. Vijana, Bwana asifiwe. Sisi si waongo, si ndio? We're just speaking the truth in the opposite. Si ndio? There's that guy, young girl that you are speaking to yesterday. You know very well that you don't love him, you only love his pocket. And you want to do pocket damage to his pocket that if it is possible, that pocket will not be pocket again. Na jamaa hajui. Anasema, wewe mzae. Anasema kama anaweza gundua mimi hata simfeel, sijui anaweza do. Haumfeel jamaa wenyewe. But you chat the guy. You chat the guy as though you are printing another Bible. One of those chats. Zinataipiwa ni kama this generation can type. Can type. Si ndio? Send, send. You are still writing one. I encourage my age mates, please stay away. This generation can chat you the whole night, and in the morning they're still chatting you. They will massage your ego enough that your pocket will be open to their access.
But thanks be to God. Hallelujah. If you think he will somersault us so that our wallets can be upside down, Bwana asifiwe. So there's that girl that yesterday, the whole night, ilikuwa aki babe, tumekuja after, babe, tumekuja after, aki babe, aki, everything was babe, babe. And the guy was like, wow. The wife is sleeping besides, hajui anachat nani, si ndio? Unajua zile chat zinachatiwa watu wakiangalia huku. Ukiona jamaa analala na simu, haeki simu chini. As a Seventh Day Adventist woman, what do you do? What do you do? What do you do with the phone? What do you do? So Belshazzar anaona mkono ambao unaandika pale on his wall. His WhatsApp wall has a writing. Belshazzar, time is up. So when we love party more than we love praying, the devil knows this is a transaction in my direction. Sindio? When we parade ourselves before men, instead of prostrating before our Maker, the devil knows we are his. And when the writing is on the wall, it's not because God would want us to surrender to him at that time. It's because our time is up. Ulisikia alisema the writing is on the wall. That phrase is not for you to make a U-turn. It tells you you are done and dusted. Done and dusted. Done and dusted. So the king calls the magicians. He calls the soothsayers. Wale ambao akiwaita vizuri na waelezee, wanaweza kusoma because the writing is starry like. Ameita wale ambao wamesoma astrolojia. Akamwambia, naomba mnisomee maandishi yale. But because it is too late, too late. God in his wisdom aliwafanya wale wachawi na waganga hawezi kutambua ni nini imeandikwa pale, kwa sababu kama wangetambua hawangemwambia mfalme ukweli. Kwa sababu yale ambayo alikuwa anamngojea hayakuwa ni mazuri. So they would want to lie so that the party could go on. But because when they thought that they were fully in control, they were being controlled, it was now time for the table to turn the other way. Wangapi wanajua television? TV ile ya kawaida tu. Wangapi wanajua TV? Wangapi kuna TV kwetu? TV. TV. Kuna remote, si ndio? Unabonyeza tu, si ndio? Unafanya nini? Mbona TV iko na masikio mawili? Iko na antenna. Ndio yale, si ndio? That is how we believe. But iko na masikio mawili ikusikize wewe, lakini isikusikize. Okay? Sababu kama ingekuwa na kusikiza wewe, you'll be watching the things that you create and you want. But the remote is not for you to control the TV, but to control you. So the channels you think you like are not your own channels. They are created and programmed to program you. So you sit there all day, eating and becoming fat and doing nothing. Usiwe channel, usiwe channel, usiwe channel. Wewe ni mkali. Mkali. Kama nyuki. But you are being programmed. Hiyo ni TV yangu. Si yako. You are being, na iko na mkia. Si TV iko na mkia ya kuweka pale kwa wall. Imekuprogram vizuri sana. And that is how Nebuchadnezzar was programmed to be a beast and to be an animal for 7 years. Wewe na Nebuchadnezzar bora moja. Umeletewa kitu na kuprogram vizuri tu. Okay? So you consume, sometimes the things we consume, consume us. Si ndio? Hawa watoto wetu ambao wanaenda shule na tumewanunulia bunduki ile ya kuchezea tuf, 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 tuf. Wakienda shule si wananyongana huko? Wananyonga wanyongani? Wananyonga, si ndio? Wanapiga ngeta watoto wenzao. So you think you are enlightened by buying for them toy gun, only for you to realize that you are training a robber in a child. Kweli uongo? Mademu wangapi wana watch soap opera?
Bwana asifiwe. Soap opera. Kuna ile kipindi hata unaweza fast, lakini watch your program. You have been programmed to believe that you will get a six-pack guy walking around burning bush. Umoni. Umoni. Unatafuta huo jamaa. Pale Gagos hayuko. Yuko kwa TV tu. Programmed properly. Sindio? Programmed properly. So Belshazzar, his time is up. Now, I know in this world we say that there are two people. Bwana asifiwe. I'm just almost closing. We think there are how many people? Two. It is true, there are two people. So this world, real as it is, has real people with real problems, but it requires real solutions. So this world has people that are either problem causers or problem solvers. So where you see it, either when it's troublemaker or you provide solution. Ambapo alikuja hapa asubuhi, hakulala huko, alikuja hapa asubuhi. Bwana asifiwe. Tulipata kama viti vimetengezwa, si ndio? Sasa kuna mtu ametoa kiti hapa akapeleka nyuma. Yeye ni problem solver ama kosa? Si ni kosa? So either you're causing problems or you're solving problems. Na chochote ambacho unaifanyia bidii kuna nini? Matokeo. So Belshazzar amefanya bidii party na sherehe na furaha na raha zake na anasa zake. But time is up for problem causers and time is on for problem solvers. Bwana asifiwe. And this is where I want us to go as young people. Tusiwe watu wa kuzua rabsha, lakini wale ambao wa kutafuta na kuleta suluhu. Tusisafirishwe tulete fujo ama vurugu mahali ingine, lakini tusafirishwe tukipeleka nini? Suluhu. This world has real people with real problems and we need real people that provide real solutions. Na hapa ndio masomo yetu yanahitajika. We need someone whose knowledge of geography is not to get an A and become professor in geology or the study of rocks. You can study rocks so that hard things in life become easy. Bwana asifiwe. You can study agriculture not so that you get an A, but kwa sababu tuko na shida ya chakula huku, utupatie suluhisho ya kuzalisha chakula kirahisi. Bwana asifiwe. The world is full of problems. And we don't need more people to cause more problem. We need more people to bring solutions to the problems already caused. And that's why young people we are. So when you have your blog or when you have your TikTok page, alafu unajua tumezumbuka sana na stori za anasa, wewe mwenyewe unaenda pale bado una post vile video ambavyo vitatufanya tuwe na nini? Na tamaa. Bwana asifiwe vijana. Please let our TikTok be a TikTok that gives glory and honor to God. Bwana asifiwe. Unajua saa zingine unaweza ona dem mwingine hapo wa church, TikTok page yake huwezi amini ni yeye. Kweli uongo vijana? Eh? Amefilter hadi si yeye. Unaweza dhani ni yule dem wa Los Angeles. Ndio? Kumbe ni mshiriki wa hapa. Ni mshiriki wa hapa, tu mtoto wetu tu. Lakini kwa sababu ameiga ya ulimwengu, mambo yale hamtukuzi nani? So Daniel comes to the picture because the king is troubled. Belshazzar, his time is up. Very fast, Daniel chapter 5 and verse 11. There is a man in the kingdom. Bwana asifiwe. This man is to provide solutions to the problem that is facing the kingdom. Hata maisha yetu ambayo tunaishi leo, Katika nchi yetu kuna shida nyingi. And we need young people that can give us solutions, not give us headache. Bwana asifiwe. Solutions. Solutions to unemployment. Ukweli uongo? Ukweli uongo vijana? Solutions to unemployment. Solutions to femicide. Hataki vijana ati dem akikukataa wewe unasema oh, dem lazima ni mnyonge, lazima nitambue. Wewe unatambuliwa kwani hujawahi tambuliwa? Lazima kufanya nini? Hakutambui. Bro, even Jesus was rejected and he still died for us. You're not the first one to be rejected. Kubali tu dem hakupendi and it's okay. So we need young men that can say it is okay not to be okay. Bwana asifiwe. And it is okay to be rejected. It is okay. I know need people who go to Facebook and start saying, with all that I've done for you, Rita. Rita, with all that I've done to you. Bro, even God created us and we still rebel. Sasa wewe ni nini? Ni nini wewe umemfanyia Rita yenye Mungu hajawahi tufanyia na bado tulimkosea? Na anatafuta tutafuta tu. Wewe unaanika mambo yenu Facebook. Wewe ni mzembe sana. Wewe ni mjinga. Unatukana. And the lady has no feelings for you. She has made it very plain. So we need men that give light to the world, not darkness. Bwana asifiwe vijana. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka kuomoka kabisa, kuomoka, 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 kuomoka vijana? Like you want to break through, you want to break through. Break through. Break through. Break through. Okay, I know all of us. So here is Daniel. He comes to the picture. Alikuwa kwa ile party? Alikuwa kwa ile party? Ah. There is a man in the kingdom. And this man, light is found in him. The gospel of Christ. Bwana asifiwe. Wisdom, the fear of God, understanding, the beginning of every other thing, and knowledge is found in this man. He has not studied the stars, but is a star enough to study the writing on the wall. Bwana asifiwe. Yes, he magician, but he can do magic to let you know the things that disturb you. He is not a soothsayer, but he can speak so smoothly that you will hear that the truth has come with power. So Daniel comes to the scene. And the king speaks to him and promises him things that he will do to him. Anamwambia in verse 16, I have heard that you can dissolve problems. You can show interpretations. If you can read this thing, Daniel, I will make you the third ruler in the kingdom. Wewe utasimama pale ambao wale ambao wanafanya bidii wanafanya nini? Wanasimama. Nisikia mwandishi Suleiman alisema, if you see a man diligent in his business, he will stand before who? Kings. Wale majusi, wale Wakaldayo wa Babeli wote walianguka mbele ya mfalme, lakini huyu Myahudi, huyu ambaye alitoka alikuja kama mtumwa, yeye akasimama mbele ya mfalme. Na Mungu alimtumia, hakumtumia? Alimtumia. Changamoto ambayo nawaacha nayo leo hii vijana, whatever you are diligent in, whatever you are skilled in, whatever you put your effort in, the reward is clear. If we put our effort, if we put our skill, if we put our diligence in the word of God, in looking for solutions to the things that disturb this nation and the world, if we make it our part and parcel to do that which will give solutions to this nation, we shall go far. Bwana asifiwe. But if we sink so low, tunapo sisi wenyewe tunajishusha kiasi kuwa tunatukana Facebook, tunatupiana maneno ambayo hayana maana Instagram and kwa WhatsApp, we shall sink and sink low. So the choice is ours. Either we choose to honor God and to exalt His word, or we dishonor God and to abuse His word and sink. The choice is ours. Bwana asifiwe. Danieli Na Belshazzar are two contracts, yet God gave them same opportunity. Mmoja akaamua yeye hana haja na huo Mungu, hatamtukuza huo Mungu, atatanguliza sherehe zake na anasa zake. Lakini mmoja alisema, mimi afadhali niachane na nijiepushe na anasa na sherehe za ulimwengu huu, lakini nimtukuze Mungu yule ambaye atanifanya nisimame sio mbele ya wenzangu tu, lakini mbele ya wafalme, si wa ulimwengu huu, lakini mbele ya mfalme wa wafalme ambaye ni Mungu wa miungu. Naomba tunyanyuke. Naomba tunyanyuke. Wale viongozi wa kutuongoza katika wimbo, kujeni. Ningependa tuimbe wimbo namba 32. Tunapoimba ule wimbo, ningependa kutoa wito. Na kwa wakati huu sio wakati mwema sana kwa vijana, kwa sababu yale ambayo shetani ametuletea si yale ambayo yanatuletea manufaa sana. Wangapi wanajua Wi-Fi? Wi-Fi. Unajua Wi-Fi? Wi-Fi is not brought for your progress. It is brought for your what? For your retardation. So that ushinde ukicheka tu. Hey, ukae zuzu. Okay? So you think you are progressing when you are retrogressing. There are things that are innocent when they are not that innocent. Ningependa tuombee vijana, this generation, that God may make this generation to stand tall so that they outstand. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo atatuvuta kama yale ambayo Belshazzar aliwalikia marafiki zake na marika zake, lakini tunasimama kama Danieli aliyesimama wakati ule kulikuwa na upotovu. Alisimama na Mungu alisimama na yeye. I want to pray for young people to say, God, when the tide of generational breakdown is big, I will stand above the storm so that I be counted like Daniel. Bwana asifiwe. Tunapoimba ule wimbo, naomba vijana wote kuja mbele. Takuja mbele. Namba 32.
Tuweze kupata song namba 32. Nina wimbo mzuri tangu kuamini, nina wimbo mzuri tangu kuamini, wa Mkombozi mfalme, tangu kuamini, tangu kuamini, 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 tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, kuamini, nitalisifu jina lake. Kristo anitosha kweli tangu kuamini, mapenzi yake napenda tangu kuamini, tangu kuamini, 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 tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, kuamini, nitalisifu jina lake. Ninalo shuhuda sawa tangu kuamini, ninalofukuza shaka tangu kuamini.
Nitalisifu jina lake. Ninalo kao tayari tangu kuamini, lililorithi kwa Yesu tangu kuamini, tangu kuamini, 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 tangu kuamini jina lake tasifu, tangu kuamini, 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 nitalisifu jina lake.
We want to pray for young people. Na naomba vijana wote tuje mbele. Tuje mbele. Vijana wote tuje mbele. Pastor Devi atakuja. Vijana wote tuje mbele. It's our generation and the devil is happy when we party and we don't pray. Kujeni tu. Kujeni tu hivi. Kujeni tu. Mtajumuika na hao. Kujeni. Msisimame mbele. If today were your last day on earth, what would you do? If today, what would you do? With the challenges that you have, today you can leave your house and you're not sure that you'll get back. You're not sure. Innocently, you leave the house, but you're not sure. So if today were our last day, you will still be found among the redeemed. Naomba msonge hivi, kwa sababu kuna wale ambao bado wako pale. Vijana, kujeni, kujeni, hapa kuna nafasi nyingi, kuna nafasi kubwa. Msijizuie na hapo. Kujeni tu. Just come before the Lord. Just come before the Lord. Sure. And you want young men that can stand for Christ. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu ambao upotovu unakaa kuzidi uzuri, we want men that can stand for Christ. Wale ambao watasema, the Lord in whose hand your breath is, we glorify. Hallelujah. When the Belteshazzars of this world hawataki kumtukuza Mungu yule ambaye pumzi yao na maisha yao iko mikononi mwake, sisi tutasimama tukisema we live and move because of that God. And so I want to pray for you that you'll be diligent in class, you'll be diligent at home, you'll be skillful at work, so that you do not only stand before your peers, but you stand before men. Bwana asifiwe. And not just mere men, you stand before kings. We want to see you in big offices. We want to see you in big organizations. We want to see you moving mountains for Christ to the glory and honor of his name.
Asante sana mhubiri. Young people, tunaenda kuomba, na ni ahadi ya Mungu kwamba tukipeana haja zetu, tukicommit our lives mbele ya Mungu, Mungu ni mwaminifu, ataweza kutusikia. Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu tupendaye, jina lako litukuzwe. Asante kwa kutujalia sisi tulio wachanga kuishi katika kizazi hiki. Lakini Baba, tuna hofu, tunakutishika kwingi, sababu tunaishi nyakati ambazo ni mbaya, nyakati ambazo dunia imeharibika, nyakati ambapo kuna vishawishi vingi ambavyo vinatupeperusha kutoka katika uwezo wako. Dear Jesus, kuna a lot of funny movies. Music imekuwa ya kuvutia zaidi. There are so many platforms ambazo zinatuvutia. Parties baada ya parties zimekuwa nyingi. Warembo wamezaliwa kila kuchapo. Baba, kuna vyakula vingi na vinywaji vya kuburudisha. Kuna mambo anasa nyingi ambazo Baba zinatutisha tusije tukasimama katika imani. Angalia vile marafiki, simu zinatokea kila kuchapo, raha ni nyingi, lugha imebadilika, hata hatunaoni haja ya kuja kanisani wala kuabudu. Lakini asubuhi ya leo umesimama na ukahubiri katika uga huu kwamba kunahitajika ambaye atakayesimama wima kama Shadrach, Meshach na Abednego, Wakati wengine wanaanguka na kuinama na kuabudu, lakini wao watasimama wima. Naamini Baba, miongoni mwetu tulioitika hapa huu mwito, wapo vijana ambao wako tayari, ambao Baba unawaangalia, unapiga darubini, unasema kwamba dunia inawahitaji kama hawa ambao watanunuliwa wala kuuzwa, wale ambao watakuwa true to the duty. Naomba Baba, miongoni mwetu waliosimama asubuhi, mchana wa leo, wakaweza kupatikana katika uzima wako. Naombea vijana wa Ambassador's Church, naombea vijana wa Dhula, vijana wa Koje, Pambazuko, Mwiteria na wote ambao waliowakilishwa katika maeneo haya. Ni wachanga, dunia inawasubiri, shetani mwenyewe anawaandalia. Naomba Yesu mwema ukaweze kuwasimamisha, na kama vile Daniel pamoja na wale wengine walivyosimama na wakasema, hata kama mbingu zishuke, sisi tutasimama wima. Naomba hawa vijana Baba wakaweze kuishi siku nyingi, na pamoja na Daudi wakasema, tulikuwa wadogo na sasa tumezeeka, lakini hatujawahi pungukiwa na uwezo wako. Yesu mwema, wengine wachanga wamezaliwa katika nyumba zetu, wengine wanawaangalia ili waige tabia zao. Naomba Baba wakaige the right character ambayo itaonekana ndani yao. Nashukuru kwa mhubiri ambao amenena maneno mengi na kwa lugha ambayo inaeleweka na vijana, ukamuongezee enzini mwako, ukampee mawazo mapana akaweze kuhudumu. Nasi Baba ambao tumemsikiza tukaweze kupata changamoto na kuweza kusimama na kuonyesha vijana hawa njia nzuri ya kuweza kuendelea. Naomba Baba jina lako likatukuzwe sasa na hata milele. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.